Nia yako ya ndani ni nini? Mwambie Mungu juu ya nia yako sasa ndani ya moyo wako. Inawezekana umekuja hapa huna mtaji, unataka Mungu akupatie mtaji wa kibiashara. Sema saa hii tu. Vitu vyako vilikuwa vinaenda vizuri, ghafla vimebadilika, maisha yamebadilika, umejikuta unaishi kwenye maisha magumu, uchumi umeharibika. Inawezekana hata tumesema uje na kitu cha kuwakilisha, huna chochote, huna biashara, umeomba kazi, umetafuta kazi mpaka umefika mahali umesema mwisho, sihangaiki tena, siombi tena, nimechoka. Nyosha mkono tu, mwambie Mungu. Umezungukwa na madeni kila mahali mpaka unatamani kukimbia mji. Umewasaidia wengi kwenye maisha yako, umepiga hatua, lakini umejikuta kwamba wewe ni wa kukataliwa tu. Watu wanakukataa, hata wako ambao wana uwezo wa kukusaidia, lakini hakuna anayetamani hata kukuona. Hata simu ukiwapigia hawapokei, kwa sababu wanaona umekuwa kero kwao. Umekuwa kero. Ukiwapigia simu wanahisi tu ya kwamba huyu ameanza kuomba tena. Ameanza kuomba tena. Ameanza kuomba tena. Umeanzisha vitu vinakufa. Vinakufa. Visogei. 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 Umefika mahali maisha unayoyapitia magumu ya kiuchumi, hata kwenda nyumbani unaogopa. Unategemewa, huna majibu. Mkono wa Mungu uko juu yako kukusaidia tena. Mkono wa Mungu uko juu yako kukusaidia tena. Inawezekana wamekukata, lakini liko tumaini tena kwa mti uliokatwa. Kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa harufu ya maji kuna kuchipuka. Wameshikilia haki yako. Wameshikilia haki yako. Yesu anasema utathibitika tena kwenye haki, utakuwa mbali na kuonewa. Mungu uliye hai. Mungu uliye hai. Kristo. Kristo Yesu. Tazama mikono ya watoto wako. Yatazame maisha yao tena. Tazama kwenye mikono yao, shika vitu mbalimbali. Wako waliobeba udongo kwa ajili ya maeneo ya kibiashara. Wako waliobeba Mungu CV zao, wanatafuta kazi, hawapati kazi. Wako ambao wako kwenye ajira lakini wanateseka, wanatamani wajiajiri. Na hilo limekuwa ni ombi kwenye maisha yake. Anakutaka wewe, amechoka kuteseka. Bosi wake anamsumbua, bosi wake anamsumbua. Mungu uliye hai, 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 Mungu uliye hai. Kristo Yesu, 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 Yesu. Natangaza maachilio. Ibilisi mwachie mama. Ibilisi mwachie dada. Ibilisi achia.
Wewe uliyeshika mikono, wewe uliyeshika mikono, wakashika maisha yake, wakashika nyota yake, wakashika, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia nyota yake, achia nyota yake. Au wafanyabiashara wanaotumia nyota, achia, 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 wanamtumia kama kimbola. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu ondoka, toka, kwa jina la Yesu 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 Kristo wa Nazareti. Wewe bosi uliyeshikilia nyota yake, uliyeshikilia nyota yake, wewe bosi uliyeshikilia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yake, achia, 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 achia nyota yake kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, achia, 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 achia mikono yake, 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 achia wa udongo kwa jina la Yesu, achia CV kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia biashara zake, achia ndoto zake, achia mipango yake, achia nafasi yake kwa jina la Yesu. Wewe joka, toka, achia. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, achia. My God, my God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Huyu aliyekamatwa na wafanyabiashara wanaotumia uchawi, wafanyabiashara wanaotumia uchawi, waliokamata mafanikio yake, waliokamata upenyo wake, walioshikilia nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho asionekane, walioshikilia nafasi yake kwenye ulimwengu wa roho asionekane, walioshikilia nafasi yake uso wake usionekane, wakamwekea uso bandia. Kwa jina la Yesu, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakata makufuli yote na minyororo yote kwa jina la Yesu. Makufuli na minyororo yote, minyororo ya madeni, makufuli na vifungo kwa jina la Yesu. Toka kwake, achia maisha yake, toka kwake, achia maisha yake, toka kwake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Roho ya madeni mlioipandikiza ndani yake, roho ya madeni kwa jina la Yesu naing'oa kwake. Kwa jina la Yesu. Roho ya chuma ulete naing'oa kwake. Kwa jina la Yesu naing'oa kwake, naing'oa kwake. Kwa jina la Yesu naing'oa kwake, naing'oa kwake. Kwa jina la Yesu naing'oa kwenye biashara, naing'oa, toka, achia kwa jina la Yesu. Nafungua njia zake, fungua mikono yake tena, nafungua mikono yake tena kwa jina la Yesu. Naifungua biashara yake ikapate kuwa na wateja kwa jina la Yesu. Asiye na kazi akapate kazi kwa jina la Yesu. Asiye na kazi akapate kazi. Mwenye duka moja na tamka la pili kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki njia zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nauliza utele, ustawi, ubichi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba kwa jina la Yesu, naye bariki maisha ya watoto wako. Naomba neema yako juu yao na neema yako juu ya mikono yao kwa jina la Yesu, wakafanikiwe kwa ajili ya ufalme wako, wakafanikiwe, njia zao zifunguke zote, upenyo utokezee kwenye maisha yao, neema yako isimame kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako ya msalaba ikafungue maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watoa kwa jina la Yesu, na watoa kwenye aibu, na watoa kwenye fedhea, na watoa kwenye aibu, na watoa kwenye aibu, na watoa kwenye aibu, na watoa kwenye aibu, na watoa, na watoa, na watoa kwenye aibu, na kutoa, na kutoa kwenye aibu, na kutoa kwenye aibu, na kutoa. My Jesus. Toka kwenye aibu kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye hiyo aibu katika jina la Yesu. Na kutoa kwenye aibu katika jina la Yesu. Na kutoa kwenye hiyo aibu katika jina la Yesu. Na kutoa kwenye aibu katika jina la Yesu. Na kutoa. Na komesha hiyo aibu kwenye maisha yako. Na komesha hiyo aibu kwenye biashara yako. Na komesha aibu kwenye njia zako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nauliza kibali kipya kwako. Naachilia kibali cha Kristo kwako. Naachilia kibali kwenye biashara. Kazi za mikono yako ziwe na matunda, ziwe na muonekano mpya, ziwe na utukufu mpya. Njia zako zifunguke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu ndoto zako zikapate kutimia. Biashara unayotaka kufungua, Mungu akakufungulie njia. Kampuni unayotaka kuanzisha, kwa jina la Yesu Mungu akupe wateja na kuungamanisha na watu wa hatima yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wazungu walioondoka kwako ambao Yesu alikupa na warudisha tena kwa jina la Yesu Kristo. Waafrika waliobeba upenyo wako, walioondolewa kwako na adui, na warudisha tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu na wahifadhi ndani ya damu ya Yesu. Wakalindwe, wakatunzwe na kuhifadhiwa. Neema yako kwa jina la Yesu iwe pamoja nao. Na udongo walioubeba, neema yako kwa jina la Yesu ikapate kuambatana na maisha yao. Natamka na afya njema kwa damu ya Yesu ili waweze kukutumikia. Natamka afya njema, afya yao katika jina la Yesu. Uponyaji liwe fungu lao. Uzima wa mifupa, uzima wa damu, uzima wa nyama, uzima wa ngozi katika jina la Yesu uwe kwenye maisha yao. Kuanzia sasa natangaza nyakati mpya na majira mapya kwa ajili ya ufalme wako Kristo katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen.